Mtazamaji wa Kikora FM, tupo na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally na tupo katika uwanja wa Airport hapa, lakini kubwa zaidi tunazungumza naye kuelekea mchezo wa kesho ambao unatarajia kupigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Kigoma, mwisho wa nchi, tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mashujaa FC. Na sisi Simba Sports Club tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Tunatambua ya kwamba hautakuwa mchezo rahisi kutokana na ugumu wa mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini Simba tumejiandaa na kujidhatiti vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tayari tumeshafanya maandalizi ya kutosha, tumepata muda mwingi wa kujiandaa mara baada ya mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania kuahirishwa. Tumefanya maandalizi maalum kwa ajili maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huu. Leo tutafanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Lake Tanganyika na baada hapo tutakuwa tayari kwenda kukabiliana na wapinzani wetu.
Ahmed Ally, mmejipanga vipi hasa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa ambao wameonekana ni wapinzani wagumu hasa kwenye uwanja wao wa nyumbani?
Mashujaa sio mpinzani mgumu hasa kwa Simba Sports Club. Inawezekana wengi wakachukulia reference ya mechi ya mwisho ambayo tulicheza ya mechi ya kombe la shirikisho, lakini kiuhalisia kwamba ni mpinzani ambaye sisi Simba Sports Club tuna mudu vizuri tu kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, ukubwa tuliokuwa nao na malengo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tumejiandaa kwenda kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Tunaelewa ya kwamba haitakuwa rahisi, haitakuwa nyepesi. Kwenye ligi hakuna mechi nyepesi, kila mechi ni ngumu, na tumejiandaa kwenda kupambana nao, na tuna imani kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, tuna uhakika wa kupata ushindi kesho insha Allah. Ya kumbukumbu hiyo mbaya ipo ya kupoteza hapa, lakini hii ni Simba nyingine kabisa. Ni Simba ambayo hata Mashujaa wenyewe hawaijui. Hii unaizungumzia Simba ya Mwalimu Fadlu Davids, unaizungumzia Simba ya Debora Fernandes Mavambo, unazungumzia Simba Ateba, Simba ya Che Malone Fondoh. Kwa hiyo hii ni Simba mpya kabisa ambayo itakwenda kuwashangaza Mashujaa na kutoa burudani kwa wanasimba katika uwanja wa Lake Tanganyika. Kila mtu ashinde mechi zake. Bado tupo kwenye hatua hiyo ya kila mtu ashinde mechi zake kwa sababu ligi bado mbichi. Tunakuja hapa Kigoma kucheza mchezo wetu wa 8. Kwa hiyo bado tupo kwenye eneo hilo la kila mtu anapambana anashinda mechi zake, kila mtu anapambana kutengeneza timu yake. Bado mapema, tutakapopindua mwaka na kuanza round ya pili tutaanza kuzungumzia vitu vingine, lakini kwa sasa ni kila mtu aendelee kushinda mechi zake. Hii ni Simba mpya sana ambayo haiathiriwi na wala haiangaliwi na kilichotokea mwaka mmoja nyuma ama kilichotokea huko nyuma. Hii ni Simba ambayo ina kila kitu kipya, ukiachilia mbali wachezaji wapya, benchi la ufundi jipya, lakini ubora pia ni mpya ambao tumekuja nao hapa Kigoma. Ni Simba ambayo inakuja kufanya maajabu makubwa ambayo hatujawahi kufanya katika ardhi hii ya Kigoma. Ni Simba ambayo ina ubora wa hali ya juu mno. Ni Simba ambayo inaweza ikafanya chochote katika uwanja wowote. Na tangu tumeanza ligi msimu huu, katika mechi tatu ambazo tumecheza viwanja vya ugenini, vyote tumepata ushindi. Dodoma, Mbeya kwa maana ya Sokoine pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo hii inakupa taswira halisi, hii ni Simba ya aina gani msimu huu. Tunakuja hapa Kigoma, tumekuja Kigoma kwa ajili ya kucheza na Mashujaa tukiwa hatuna hofu hata kidogo, wala wasiwasi wala kidogo, wala background ya kilichopita hakituumizi wala kutufikirisha, kwa sababu tumekuja na Simba mpya, tumekuja na Simba bora, Simba ya Ateba, Simba ya Okejepha, Simba ya Karaboue Chamou, Simba ya Kamara, Simba ya Fadlu, Simba ambayo imetamalaki ubora kuanzia wachezaji wanaocheza ndani mpaka wachezaji wa akiba. Simba ambayo Chasambi ameanza kupata moto. Kwa hiyo ni timu ambayo kusema kweli wana Kigoma kesho ndio watakuwa mashahidi Hii ni Simba ya aina gani? Namna ambavyo tutakwenda kuonesha ubora wetu katika uwanja wa Lake Tanganyika. Uwanja wenyewe wa Lake Tanganyika tangu umetengenezwa miaka hiyo ya 60 haijawahi kuiona Simba bora kama ambayo wanakwenda kuiona kesho tarehe 1 mwezi wa 11. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya tofauti mno, na hii mechi itawafurahisha watu wa mataifa watatu kwa wakati mmoja. Yes, watu wa Tanzania watafurahia Simba ya kesho, watu wa Burundi watafurahia Simba ya kesho, na watu wa Kongo watafurahia Simba ya kesho. Namna ambavyo mpira mkubwa utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Haijawahi kuonekana hapa Kigoma Simba yenye ubora wa namna hii, Simba yenye kiwango bora namna hii, Simba ya Debora Fernandes Mavambo, watu wa Kigoma hawajawahi kuiona. Yes, Simba ya striker refu kuliko goli, watu hawajawahi kuiona Simba ya namna hiyo. Simba ya Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ubora wake umeongezeka, watu hawaijui kabisa. Simba ya Shomari Kapombe, watu hawajawahi kuiona Simba ya sampuli hiyo. Simba ya Fabrice Luamba Ngoma, watu wa Kigoma hawaijui. Kwa hiyo kesho tarehe 1 ya mwezi wa 11 kuanzia saa 10 kamili kunako dimba la Lake Tanganyika watakwenda kuiona Simba mpya duniani.